Samil alim min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jana tulitoka kidogo nje ya maudhui yetu tukazungumza kuhusu at-tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na yaqeen kwenye moyo baada mtu ameomba. Leo tunarudi kwenye kisa cha Mtume Adam alayhi salam. Pengine leo ama kesho tutakamilisha kisa cha Mtume Adam. Leo tuangalie familia ya Mzee Adam alayhi salam. Adam alikuwa na Hawa peke yake janna, peponi. Na janna aliyoishi Adam ni ile janna ambao watu wataingia siku ya hisabu, kinyume na wanavyofikiria baadhi ya watu kwamba hapa peponi, hapa duniani kulikuwa na janna nyingine ambayo Adam na Hawa waliishi. Huo sio ukweli. Ukweli ni kwamba Adam na Hawa walikuwa ile ile pepo ya akhira, kwa sababu aya zinaonyesha hivyo. Mwenyezi Mungu aliposema kul nahbitu, shukeni chini, ba'dhukum li ba'dhin adu, kuonyesha kwamba janna ilikuwa juu, alafu wakaletwa ardhini Adam na Hawa. Walikuwa wao peke yao hapa duniani, wakaanza kupata watoto. Juzi tulisimulia Kabila na Habil, na Kabil akamuua Habil. Adam aliporudi kutoka haji, alipoona kwamba mtoto wake Habil ameuliwa, alisikitika sana, kwa sababu alikuwa ni mtoto anaonyesha matumaini ya usoni kwamba atakuwa mtoto mwema. Baada ya Habil ameuliwa, Mwenyezi Mungu alimpatia Adam mtoto mwingine anaitwa Shith. Adam alimpata Shith akiwa na miaka 130. Zamani watu waliishi miaka mingi. Baada ya miaka 130 ndio Mwenyezi Mungu akamruzuku Adam Shith. Na aliishi baada ya kupata Shith miaka 800. Tataja mwisho Adam aliishi miaka mingapi duniani. Kwa hivyo Adam aliishi miaka mingi. Shith huyu baadaye alikuja akachaguliwa kuwa mtume. Katika kizazi cha Adam, Shith alikuwa mtume alayhi salam. Kisa chake kwenye Qur'ani hakikutajwa kuwa alifanya nini, alitumwa wapi, alikuwa na sharia, lakini Mwenyezi Mungu alimteremshia suhuf. Suhuf ni kama ile suhuf Ibrahima wa Musa, nyaraka, karatasi ambao zilikuwa na amri, fanya hili, usifanye hili. Shith aliletewa karatasi 50 na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo sharia ya Waislamu waliokuwako wakati wake. Shith alipata watoto wengi, wanaume na wanawake. Na Adam alayhi salam hakuaga dunia ila baada ya miona watoto wake, alimpata watoto na baada ya miona wajukuu wake, yani wale watoto wake wakaoana na wakazana. Adam akiaga dunia, takriban kizazi ambacho kilikuwa duniani siku hizo ni watu 400,000. Wallahi alhamd, yani wamekuwa wengi sasa, na walikuwa tu Adam na Hawa, lakini wakazana. Adam akiaga dunia, dunia mzima ina watu 400,000 peke yake. Na Mtume Adam, Mtume alipokwenda Isra wal Mi'raj, Adam alikuwa wingu wa kwanza. Mwenyezi Mungu kwenye Isra wal Mi'raj aliwapanga hawa mitume kwa hikma. Kila mtume akawekwa mahali panapofaa. Kwa sababu Mtume alayhi salam anaenda Isra wal Mi'raj kwenda kuona mambo ya mbinguni. Mtume wa kwanza ni Adam, ndo aliyemkuta wingu wa kwanza. Alipomkaribisha alisema marhaban bil ibni salih wan nabii salih, karibu ewe mtoto mwema, kwa sababu Adam ndo Abul Bashar na mtume mwema. Lakini baada ya hapo wingu wa kwanza, wingu wa pili Yahya, wingu wa tatu Yusuf, wingu wa nne mpaka wingu wa saba mitume wale wengine wote walisema marhaban bil akh salih, sababu hao ni ndugu sasa. Lakini Adam alimkaribisha mtume akimwambia marhaban bil ibni salih, mtoto mwema, kwa sababu wale wengine sasa ndugu zake katika imani na katika utume. Mtume asema alipokuwa wingu wa kwanza, Adam alipopita baada ameshamkaribisha ameingia wingu wa kwanza, Mtume asema aliona upande wa Adam sawad, weusi, na upande wa kushoto wa Adam pia akaona weusi. Ule weusi ni nywele za watu.
Yani kuonesha viumbe walikuwa wengi. Adam akiangalia upande wa kulia alikuwa akicheka akifurahi, akiangalia upande wa kushoto alikuwa akihuzunika na akilia. Mtume akamuuliza Jibril, kwa nini Adam akiangalia upande wake wa kulia anacheka? Asema kwa sababu hawa ndio viumbe ambao kwamba wataingia peponi, anafurahi. Na akiangalia upande wa kushoto anaona wale viumbe wengi ambao kwamba wataingia moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Adam alipokuwa anaaga dunia alimfundisha mtoto wake Shith huyu, alimfundisha masaa ya mchana na usiku, kwamba kuna saa moja, kuna saa mbili, kuna saa tatu, kuna saa ya nne. Usiku vile vile kwamba kuna saa moja ya usiku, kuna saa mbili ya usiku, kuna saa tatu ya usiku. Adam alimfundisha mtoto wake Shith na akamfundisha ibada, ibada za mchana na ibada za usiku. Na ibada za usiku ni tarawih, ibada ya usiku ni qiyamul layl, ibada ya usiku ni tahajjud, ibada ya usiku ni dhikrullah. Kuonesha Adam aliswali tarawih ya wakati wake, Adam alifanya tahajjud ya wakati wake, kwa sababu ibada hazibadiliki kwenye dini. Adam alifunga kama sisi, tofauti itakuwa tu walifunga siku ngapi, walikuwa na sharia gani ya kufunga na mfano wake. Sisi tukifungua saumu tunakula mpaka wakati wa suhur. Unaweza kula watu kutoka msini, unaweza kula nyumbani, watakula sambusa, viazi, juice, soda, ile ambayo iko nyumbani mezani mtu atakula. Banu Israila walikuwa hawaruhusiwi kula. Wakisha kufungua saumu ndio wanafuturu, ndio wanakula daku kabisa, ndio wameshaanza kufunga siku nyingine, kwa sababu ya kuwasumbua mitume wao. Wakapewa sharia kali, sharia ngumu kufuata. Na Adam vile vile alimweleza Shith kwamba kutakuwa na tufani, itakuja tufani ya Mtume Nuh alayhi salam, kwa sababu yule ni mtume. Kizazi cha Adam kilimalizika kwa huyu Shith. Huyu Shith ndiye alikuwa ameshikilia madaraka baada ya kuaga dunia Mtume Adam alayhi salam. Malaika wakati Adam anaaga dunia, malaika walikuja na mafuta ya kupakwa maiti. Si hata maiti akifa hupakwa mafuta, ili sababu sasa hana tena uhai, na akikaa kwa muda mrefu mwili unakuwa mgumu. Leo watu hupakwa mafuta. Wakaja na mafuta, wakaja na sanda kutoka peponi, kwa sababu huyu ni kiumbe wa kwanza na ni mtume wa kwanza. Malaika wamemsujudia, ameishi peponi. Hadithi ilikuwa na Imam Musnad Ahmad ibn Hanbal kumpokea Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b ni sahaba katika masahaba wakubwa Mtume alayhi salatu wasallam. Anasema Adam alipokuwa mgonjwa aliwaambia watoto wake, mimi nimetamani matunda peponi, na pepo iko akhira, hapa hakuna pepo. Wale watoto wakaenda sokoni. Kwa hivyo tayari kulikuwa na mambo ya soko tangu wakati wa Adam. Wakaenda sokoni kutafuta matunda, waje wampatie mzee, hakuna matunda peponi. Yale matunda ambayo yalikuwako siku hizo. Wakaenda sokoni. Walipofika sokoni wakakutana na malaika. Wale malaika hawakuwa kwa sura zao za malaika, walikuwa kwa sura za wanadamu. Sababu malaika Mwenyezi Mungu amewapatia nguvu na uwezo wa kujibadilisha kwa sura za wanadamu, kwa sababu hatuwezi sisi kumuona malaika alivyoumbwa alivyo, hatujaweza kuumbwa hivyo sisi. Mtume alipopewa wahi tu, na mtume alikuwa mtu ana nguvu sana. Alipopewa wahi ile siku ya kwanza, Malaika Jibril alikuja na sura zake alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe mkubwa, ana mbawa 600. Mtume anasema kad sadda al-ufuq, amikava horizon yote Malaika Jibril, na akamshika mtume kwamba ikra, soma. Mtume hakusoma, hakwenda duksi, mtume hakusoma madrasa. Akamwambia mtume, madha aqra, wewe nishika tu niambie nisome nini, nitasoma niambie. Sera anasema hivyo. Mtume anasema ma ana biqari mara tatu, lakini mara nne mtume alimuuliza malaika Jibril, madha aqra, nisome nini, niambie mimi nitasoma. Ndio mtume akashtuka, akifika nyumbani kwa Bi Khadija, kitu cha kwanza alisema inni khashitu ala nafsi, mimi nimejiogopea yule kiumbe niliyemuona ni mkubwa. Hapa sasa malaika walikuwa sokoni, wale watoto wa Adam wakakutana na wale malaika kwa sura za wanadamu, wamebeba sanda, wamebeba na mafuta.
Wale malaika wakauliza watoto wa Adam, wale waliotumwa sokoni, mmekuja sokoni kufanya nini? Wakasema sisi tumekuja kununulia mzee wetu matunda. Mzee wetu Adam mahtuti yuko kitandani, ametamani matunda, tumekuja sokoni kumnunulia matunda. Wale wakawaambia hapana, irji'u faqad qubida abukum, rudini nyumbani, baba yenu ashachukuliwa roho. Wakarudi nyumbani, ikawa ni kweli Adam roho yake ishachukuliwa na malakul maut. Malaika wakafika pale nyumbani. Bibi Hawa, kwa sababu ni mtume wa Adam alayhi salam, alijua kwamba hawa si watu wa hapa, hawa ni malaika. Akawaambia watoto wake, kaeni kando. Wakakaa kando, wakawa wanaona kinachofanyika. Wale malaika wakamchukua Adam, wakamuosha Adam, wakamvalisha sanda, wakampaka mafuta, wakamswalia, wakaenda wakachimba kaburi wale malaika wengine, wakamzika Mtume Adam alayhi salam. Kisha wakawaambia watoto wa Adam, ya bani Adam, hadhihi sunnatukum, enyi watoto wa Adam, hii ndio njia yenu sasa, huku ndiko kuzikana kwenu nyinyi watoto wa Adam. Tangu siku hiyo mpaka leo, ila yaumi yub'athun, watu watakuwa wakizikwa hivyo. Mtu anaoshwa, anavalishwa sanda, anapakwa mafuta, anaswaliwa, anaenda anawekwa kwenye kaburi. Malaika ndio waliomswalia Adam, wakamwosha Adam, wakamswalia, wakamzika watoto Adam wakiona, wakarithiana elimu hiyo mpaka leo. Hawa naye aliaga dunia baada ya mwaka tu Adam kuaga dunia. Baada ya mwaka na babi Hawa naye akaaga dunia. Adam aliishi duniani miaka 1000. Mishi siku nyingi yani. Na Shith ndio akawa kiongozi baada ya Adam na akawa mtume. Shith huyu alipata watoto na mtoto wake wa mwisho baadaye mjukuu akawa ni mtume Idris alayhi salam. Sisi pengine baadaye tutaangalia kisa cha mtume Idris ama mtume mwingine. Haijulikani kaburi ya Adam iko wapi. Hakuna anayejua kaburi ya Adam iko wapi. Na Mwenyezi Mungu amefanya kwa hikma kwamba kuna mitume watu hawajui kaburi zao. Mmoja wao ni Adam. Na Mwenyezi Mungu amefanya kwa hikma. Lau watu wangejua kaburi ya Adam iko hapa, wangekwenda pengine kuchukua ule mchanga wa kaburi ya Adam. Mtu akaja akaweka nyumbani kwake asipate hasad kwenye mlango pale. Ama mtu angechukua ile mchango Adam akaweka dukani apate customer. Ama ingechukua mchanga akaweka mwenye matatu apate kubeba beba kila wakati anabeba tu yeye. Imefanya kusudi ili tusijue kabri Adam iko wapi, hata tukijua haitusaidii. Mtu mmoja tuuliza nani alihudhuria, nani alisoma khutbatu nikah ibn Adam na Hawa, kwamba Sheikh Juma Amir hajapata warishi. Kwa hivyo Sheikh Juma Amir Muhammad Salihu hajaalikwa harusi hiyo. Kwa hivyo wao hawakusoma khutbatu nikah. Masala sisi tunaulizwa hatujui. Na Mwenyezi Mungu amefanya hikma. Unaona hata ukaenda Madina kabri ya mtume huioni kwamba hii ndi kabri ya mtume. Wewe unapita unafanya salamu, unamtolea salamu mtume, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu unasonga mbele unamswalia salamu Abubakar, alafu salamu Umar. Kwenye ile room mtume aliyozikwa imebaki nafasi ya kabri moja. Kabri ile atazikwa Nabii Isa alayhi salam, pale mahali amezikwa mtume alayhi salatu wassalam. Zamani ilikuwa mtu anaona kaburi, lakini baadaye ikaonekana watu wanamwandikia mtume barua. Hapa kuna barua ilitoka Kenya ikaenda mpaka Madina. Si kuna mwenzetu mmoja alikuwa anasoma kule Madina, anaitwa Dr. Abdullah Khatib, yuko Mombasa, yuko mwanafunzi mdogo akisoma kule Madina. Akaandikiwa barua hapa Kenya kwamba wewe uko Madina, uko mji wa mtume, sasa kuna barua yetu hii, wewe isome, kama ina marekebisho uirekebishe, uitengeneze, alafu mpelekee mtume. Wewe wajua Kiarabu, mtume ajua lugha yako. Akaisoma ile barua, ni kuwa ile family hapa Kenya mtoto wao alimaliza kusoma aka-apply kazi UN. Anamwambia mtume, basi wewe ukufanya mambo yako mtume, ukuja anapata kazi UN. Barua yetu ndio hii na namba yake ya faili ndio hii, ameapply kazi siku hii. Sisi alafu tutakuona kando, lakini huyu mtoto wetu apate kazi UN. Iliandikwa barua kutoka hapa ikaenda UN kwa mtume Madina. Kuna barua nyingine ilitoka Kenya pia hapa. Kuna mama alikuwa mgonjwa siku nyingi kitandani. Yule bwana kule akisoma mwanafunzi Akapelekewa barua kwamba ukifika msikitini kule mwambie Mtume umama ameketi mgonjwa siku nyingi kitandani, atutafutie dawa ama yeye azungumze na Mwenyezi Mungu mama apone. Sasa watu hufanya shirk, ile ni shirk kwenda kuzungumza na Mtume Madina. Mitume ile ni alamul barzakh, ile ni ulimwengu wao. Lakini sisi tukishakuondoka duniani kila kitu kimeshakatika, hakuna network, ishakatika. Kwa hivyo ndio haijulikani kabri ya Mtume Adam iko wapi. Kwa ufupi, haya ndio maisha ya Mtume Adam alayhi salam. Inshallah kesho tutaanza pengine mtume mwingine ama maudhui nyingine mpaka tumalize mwezi wa Ramadhani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina.